Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame, Waziri wa Kilimo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo, elimu, maendeleo ya jamii, waziri gani mwingine, biashara Zanzibar, manaibu mawaziri mlioko hapa wote, natambua uwepo wenu na nimefurahishwa kuja kwenu kwa sababu jambo hili linagusa sekta zenu wote. Lakini pia nitambue uwepo wa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye naye kupitia ilani yake tunakwenda kutekeleza yale aliyotuelekeza. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, nikitambua uwepo wa mkuu wa mkoa mwenyeji dada yetu Rosemary na wakuu wa mikoa wote ambao leo ni uwanja wenu huu. Waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa mliopo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wenye viti wa kamati za bunge, lakini na wale wabunge wakereketwa wa masuala ya lishe mliopo nasi, wakuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wenu mliopo hapa pamoja nasi, viongozi wengine wa ngazi mbalimbali, Madam Shalin toka UNICEF na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo nasi, taasisi zinazojishughulisha na masuala ya lishe zisizokuwa za serikali pamoja na mashirika mlioko hapa, viongozi wa dini, maafisa lishe wa mikoa na halmashauri, waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukurani kwa Mungu, nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa wizara, ingawa wizara yangu mwenyewe Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini wangeweza kufanya hili wakamwalika mtu mwingine, lakini wameamua kunialika mimi. Wangesema mheshimiwa, tuna saini kwa niaba yako, lakini wameamua kunialika mwenyewe nishuhudie na nisaini hapa mbele yenu. Nashukuru sana. Na kwa wale wageni waliosafiri kutoka mbali kuja Dodoma, karibuni sana Dodoma. Lakini vile vile nishukuru sana ofisi hii ya Rais TAMISEMI kwa kazi wakishirikiana na taasisi na wizara mbalimbali kwa kazi nzuri hii ya kuendelea kusimamia swala la lishe kwa ari mpya na kwa weledi zaidi. Nawashukuru pia waandaaji wa mkutano huu kwa maandalizi mazuri yaliyojumuisha mabanda ya maonyesho na burudani za vikundi kadhaa kama tulivyojionea hapa. Wanaburudani wote, wana vikundi wote, tunawashukuru sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, baada ya utangulizi huo, nataka sasa niseme kuwa nimetiwa moyo sana kuona maelekezo yangu niliyoyatoa katika mkutano mkuu wa urutubishaji chakula uliofanyika mwezi Agosti 2017 yametekelezwa. Katika mkutano ule niliona kwa macho yangu athari ya lishe duni na utapiamlo na kuona haja ya kuwa na mikataba ya utekelezaji na usimamizi wa masuala ya lishe ili kulinusuru taifa na madhara makubwa yanayotokana na lishe duni nchini. Aidha, leo hii nilipotembelea mabanda ya maonyesho pale nje, nimejionea mwenyewe shughuli mbalimbali zinazofanywa nchini na wadau wa lishe. Kwa kweli zinatia moyo sana. Mbali ya hilo, nimezindua vitendea kazi ya magari, pikipiki, vifaa vya tiba na vifaa vingine mbalimbali vinavyotumika kutoa huduma mbalimbali za afya ambavyo vitasaidia moja kwa moja katika sekta hii ya afya. Nimshukuru sana Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI, amevieleza kwa vizuri vifaa vyote tulivyonunua vyenye thamani Ya shilingi 94.4 bilioni na kule maeneo ambako vitapelekwa. Tunafanya hivyo ili sasa, nilikuwa nanong'ona na waziri wa afya, kana namwambia waziri wa afya, ebu tupige breki kidogo kwenye ujengaji wa vituo hasa kwenye kata. Tujielekeze zaidi kwenye kumalizia dispensary zahanati, lakini tujielekeze sana kwenye kukuza huduma, kuimarisha huduma kwenye vituo vya kata. Na katika kukuza huduma ni kuhakikisha vifaa tiba na vifaa vingine vyote vinavyotakiwa pamoja na watumishi wanakuwepo katika maeneo haya, ikiwa ni pamoja na nyumba za watumishi. Na hisi haya yatasaidia kutoa huduma bora zaidi kuliko kuendelea kujenga, kujenga, kujenga. Tuimarishe, tumalize. Tukisimama vizuri, tumeimarisha vizuri, huko mbele tutaendelea kuweka vituo maeneo ambayo hayana vituo. Lakini kwa sasa la muhimu ni zahanati na zahanati zilizotimia, lakini kuimarisha huduma kwenye vituo vya afya. Na makofi haya yanaashiria kwamba tumekubaliana. Lakini endelee tu kusema kwamba katika huduma za afya hizi, na ndio maana tunaimarisha zahanati na kata, nilimwagiza waziri wa TAMISEMI pia, na nadhani tayari ameshapata pesa kwenye bajeti. Niliagiza kutolewe shilingi bilioni 917 kwa ajili ya kununua pikipiki kwa ajili ya maafisa afya kata, ili nao tuwape urahisi wa kuzunguka na kuweza kufanya inspection, ufuatiliaji katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo halijafanyika, lakini tutakuja hapa kufanya kabidhi ya pikipiki 917 kwa ajili ya maafisa kata. Maafisa kata wako wengi sana, zaidi ya 2000 nadhani. Lakini hii ni loti ya kwanza, na tutakuwa tunanunua kila jinsi bajeti itakavyoruhusu, tutakuwa tunanunua na kuzisambaza mpaka maafisa wote wa kata wapate hizi pikipiki. Lakini pia nizungumzie, kwa sababu nazungumzia vifaa, niungane na moja katika wasemaji walizungumzia matunzo ya vifaa hivi. Niungane sana wale madaktari wa mikoa nadhani walisimamishwa hapa. Twende tukasimamie wale wote watakaopata vifaa hivi. Twende tukasimamie matunzo. Wakati vifaa hivi vinaagizwa, kulikuwa na maneno mengi sana. Nimepata meseji nyingi sana kwenye simu yangu. Kampuni hiyo sio, kampuni hiyo haifai, wamezidisha bei, wamefanya hivi. Tukafuatilia mpaka nikaweza kuwaweka kwenye line. TAMISEMI, hebu agizieni vifaa kwa mtindo ambao nauelekeza. Leo wakati navitizama pale nikauliza, vifaa hivi vina garanti? Nikaambiwa ndio, ya miaka 3. Walio supply mlishawahi kufanya nao kazi kabla? Nikaambiwa ndio, hao walikuwa wana supply kabla. Kwa hiyo niseme vifaa hivi vikatunzwe. Sitavumilia kusikia kifaa miezi 6, mwaka mmoja, vilivyo ghali vile, kifaa hakina kazi, kimekaa pembeni. Aliyeagiza atanieleza na mtumiaji atanieleza kwa nini kifaa kile muda mfupi kimekaa pembeni. Na kwa maana hiyo hapa nihimize mafunzo kwa watakao kwenda kuvitumia vifaa hivi, wapate mafunzo ya kutosha kwanza, halafu ndiyo waende kutumia hivi vifaa. Kwa hiyo kutakuwa hakuna sababu kwa nini kifaa kiharibike ndani ya mwaka mmoja, na inategemea uharibikaji. Huyo ametoa garantia ya miaka 3 aliyekileta, lakini kama kimeharibiwa kwa uzembe hawezi kutoa hiyo garanti mpaka kiwe kimeharibika kwa sababu ambazo yeye anazielewa. Kwa niseme sana na nihimize sana matunzaji ya vifaa hivi. Lakini niseme serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kuboresha mazingira ya kutolea huduma Katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo, nanyi ni mashahidi. Tumenunua vifaa vingi vya usafiri kwa ajili ya sekta hizi. Tumenunua vifaa vingi vya kufanyia kazi kwa ajili ya sekta hizi. Kwa hiyo niombe sana, na hii lengo ni kwenda kumhudumia mwananchi. Tunapozungumza suala la kumgusa mwananchi liko kwenye sekta hizi, na serikali inatumia pesa nyingi sana ili tukamguse mwananchi kule aliko kuondosha shida zake. Kwa hiyo niombe sana matunzo ya vifaa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya tathmini ya sita ya utekelezaji wa mkataba wa lishe unaotekelezwa katika mikoa na halmashauri zote nchini, kisimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ulisainiwa kwa niaba yangu na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI wakati ule na waheshimiwa wakuu wa mikoa mnamo Disemba 2017, miezi mitatu tu baada ya maelekezo yangu. Na nawashukuru sana TAMISEMI kwamba mlichukua hatua za haraka. Baada tu ya kuelekeza, TAMISEMI mkachukua hatua, na wakati ule alikuwa Mheshimiwa Jafo. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa hatua hii. Nitumie fursa hii pia kuwaagiza sasa wote wanaohusika kusimamia utekelezaji wa mkataba huu katika ngazi mbalimbali, kwa sababu nina taarifa kwamba wakuu wa mikoa mmesaini, lakini na nyie mkifika mnakwenda kusainisha wa chini zenu. Kwa hiyo wale wote ambao watakwenda kusimamia mikataba hii waende wakasimamie na kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kwamba wale walioko kwenye sekta ile ya lishe na chakula wanawajibika ipasavyo ili tupate matokeo tunayoyapanga yatokee. Ndugu viongozi na wananchi, tathmini hii inalenga kuwaleta pamoja viongozi wote ili muweze kuona hali ya utekelezaji na mjipange kuongeza jitihada na kuhamasisha utekelezaji wa shughuli za lishe katika ngazi ya mkoa na halmashauri. Lengo ni kutatua matatizo ya lishe yaliyopo katika maeneo yenu na hasa wananchi kule kwenye jamii, kuelimisha na kuhamasisha umma wa Watanzania kuhusu masuala ya lishe au lishe bora kwa kutumia jumbe mbalimbali na kutoa ushauri kwa wananchi na hasa makundi yanayolengwa. Ndugu zangu, lishe bora ni muhimu kwa jamii, hasa kwa makundi ya wajawazito, watoto wanawake walio katika umri wa uzazi, wazee na vijana katika rika ya balehe. Sasa ukitizama, tunaanza na wajawazito kuwapa lishe bora ili watoe watoto wenye afya. Lakini mtoto mwenye afya akisha kuzaliwa tunahitaji kumtunza. Mtoto yule naye akifika umri akiitwa balehe anahitaji kutunzwa pia. Anahitaji kutunzwa ili kama ni mwanamke au mwanamme waje wazae pia watoto wenye afya. Sasa tuangalie ulimwengu wetu sasa hivi. Mama mjamzito tunahangaika naye kwa fakta kadhaa. Mama mjamzito inaeleweka. Watoto wakishakuzaliwa hawawezi kujisaidia, inaeleweka, lazima tuwatunze. Watoto balehe, hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe oye. Tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti.
Tuna tatizo. Na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu. Linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja. Mara sijui udongo wa Kongo sijui. Mara sijui kitu gani. Lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe. Tatizo liko wapi? Sasa watafiti tafuteni. Tunafanyaje watoto wetu wawe shababi, waweze kuzaa watoto wenye afya? Matatizo yanayotokea, twendeni, jamii hii ni yetu, matatizo yetu sote, twendeni tukayashughulikieni. Nasema haya kwa sababu ilishasemwa hapa kwamba tukiacha hali ikienda hivi, tunakwenda kuwa na taifa goigoi. Tunaenda kuwa na taifa lenye watu, lakini si rasilimali watu. Ni watu ambao ni mzigo kwa taifa, si watu ambao watazalisha kwa ajili ya taifa, kuzalisha mali, kusimamia uchumi, lakini pia kuzalisha wenzao ili taifa hili liendelee. Tutafika pahali hapa hatumjui mke nani mume nani. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Ndugu zangu viongozi na wananchi, utafiti wa lishe uliofanyika mwaka 2018 unaonesha kuwa wakati nchi ya Tanzania inapambana na matatizo yatokanayo na lishe pungufu, kwa upande mwingine kuna matatizo yanayotokana na lishe inayopitiliza. Tuna vitambi, obesity. Naona kila mtu anajichungulia tumbo lake. Wa kwanza mdogo wangu Adam, naona ndo wa kwanza akachungulia tumbo lake akavuta koti. Tuna tatizo hilo pia, wataalamu mnapaswa pia kulitekeleza. Nataka nikupeni mfano na kajukuu kabonge. Sasa ukimwekea lishe ile ukicontrol, anafata, anakusubirini mmelala saa 5 usiku, anateremka ngazi pole pole, anaviweka anakula, mtakuta sahani asubuhi yeye keshalala. Kabonge kako hivi, kila unavyojaribu wapi. Sasa nasubiri akuekue nimpeleke mchaka mchaka apungue. Sasa tuna tatizo hilo. Wakati tunazungumzia lishe duni, udumavu, upungufu wa uzito na nini, lakini pia tuna uzito uliopitiliza ambao inabidi tuufanyie kazi. Nilikuwa nasema kwamba swala hili la lishe hatuna budi kuchukua hatua za dhati na za makusudi kukabiliana na changamoto kama zilivyoanza kuchukuliwa na kama tulivyoona hapa. Na ndio maana tunaona nasisitiza swala la mikataba kwa viongozi ili kwa pamoja tuangalie au tuunganishe nguvu kukabili janga hili. Kwa TAMISEMI hawataifanya hiyo kazi peke yao. Kuna Wizara ya Afya, kuna Wizara ya Kilimo, kuna Wizara ya Biashara, kuna wizara nyingi ambazo zinatakiwa kuunga nguvu. Lakini mbali ya wizara ya serikali kuna taasisi mbalimbali. Nimepita kwenye maonyesho nimeona mtu anakwambia niko hapa taasisi na miaka 25. Unamuuliza miaka 25 mmeshughulika wapi na wapi? Oh, mwanzo tulishughulika na macho, baadaye tukashughulika na lishe. Mwingine anakwambia niko miaka 4 lakini nimeshafanya hili na hili. Mwingine sasa, hizi taasisi hizi nyingi zao zinakwenda kwa matakwa ya anayetoa pesa. Kwa hiyo sasa zijulikane ni zipi zinashughulikia masuala ya lishe na zielekezwe kufuata mpango wa serikali wa lishe, na si jinsi anayetoa pesa anavyotaka mambo yafanyike. Lazima wafate mpango wa serikali wa kushughulika na lishe. Lakini nishukuru sana taasisi za kimataifa, UNICEF, UN wote WFP na wenyewe wako kwenye mkakati huo, na kwa wao wanafata mpango wetu wa taifa na wanafanya kazi karibu zaidi na serikali. Kwa hiyo nielekeze kwamba wote wanaoshughulika hapa twende tukaunge nguvu za pamoja kufuata mipango ya taifa. Lakini tunaposema mipango ya taifa, nianze na sera ya lishe ambayo nilitupia jicho kidogo. Sera hii ni kongwe, ni sera ya mwaka 1992. Sasa twendeni tuipitieni, na sijui wangapi hapa wanajua sera ya lishe inasema nini. Twendeni tuipitieni na tuone jinsi utakavyoweza kuipitia na kuifanyia mabadiliko iendane na wakati tulionao, iendane na mipango tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni agizo kwa serikali, kama ni Wizara ya Afya, wizara gani inayoshuka na sera ya lishe, basi tuende tukatizameni huko. Lakini nilipitia pia mwongozo wa chakula na lishe mwaka 2013. Mwongozo ule ulipotoka ulikuwa unaonyesha hali ya lishe kwa wakati ule ambayo haikuwa nzuri, lakini pia ilikuwa inaonyesha sekta zifanye nini ili kuboresha lishe Tanzania. Mkiupitia mwongozo ule mtaona walizungumza pia maswali ya kibajeti kwa serikali, jinsi ya kutoa bajeti kwa masuala ya lishe na bajeti ile ishuke iende chini. Kwa hiyo naomba pia na wenyewe kaupitieni. Kuna mpango jumuishi wa lishe wa miaka mitano 2016-17 na ulisha mwaka jana 21, lakini ndani ya mpango ule mkisoma kuna mambo ambayo tumeyatekeleza vizuri, kuna mambo ambayo hatukuyatekeleza na yanapaswa kubebwa kwenda kwenye mpango wa pili utakaoandaliwa. Na sina hakika kama tumeanza kuandaa huo mpango mwingine. Kama hatujaanza, twendeni tuandae. Tuangalie mpango uliomalizika, nini tumefanya, nini tumeacha, tuweke kwenye mpango mwingine. Lakini katika swala hili natambua kuna changamoto kadhaa. Nyingine zimesemwa hapa, nyingine hazikusemwa. Changamoto ya kwanza ni swala la uelewa mdogo. Na tunaposema uelewa mdogo, tusiseme tu kwamba jamii ina uelewa mdogo. Tujitizameni sisi huku juu tunaosimamia. Uelewa wetu kwenye masuala ya chakula na lishe ukoje? Tunaelewa vizuri sana? Tunajua nini tunatakiwa kufanya? Miongozo na sera tunazijua zinasema nini? Tuanze hapo kwenye uelewa. Na natambua toka miaka ya 90 fedha nyingi sana imetumika. Semina, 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 kongamano, semina, haijashuka chini. Ni masemina mfululizo, kila anayetoa pesa semina, semina, semina. Lakini hali ya lishe mpaka mwaka 2013 iko vile vile. Sasa tukaangalieni sisi wa juu tunao uelewa wa kutosha kwenye masuala ya lishe na tunajua kwa nini tushughulikie lishe. Tukisema hapa kwamba tushughulikie lishe kuepuka kuwa na watoto matahira, kuepuka kuwa na taifa goigoi, tuepuka kuwa na watu na sio rasilimali watu. Watu mnaona fani mnacheka. Lakini tunapokwenda huko tukiwa na watu na sio rasilimali watu, ni hasara kubwa sana kwa taifa. Ndio yale aliyoyasema nadhani Waziri Ummy. Tunagombana huko TAMISEMI, huko chini, hata huko juu serikalini. Unamwelekeza mtu kitu mara 4 mara 5, hata hakimuingii. Unamuuliza dharau, jeuri, hutaki. Kumbe maskini hujui historia yake. Historia yake imefichwa na suti na tai aliyoivaa. Inawezekana kabisa. Maka unasema mbona mimi naona hapa kuna tatizo, naona 1 2 3, hivi inakuwaje huyu mliyemwamini hapa haoni? Haiwezekani. Kumbe kuna hayo, tuna watu lakini sio rasilimali watu. Kwa hiyo twendeni tukajipimeni, tunayajua vizuri. Lakini jengine ambalo pengine ni shida ni lile alilolisema Waziri Ummy Kwamba tumepata credit ndogo kwenye Human Development Report, World Human Development Report, na tumepata kwa sababu kuna suala zima la matumizi ya rasilimali fedha kwenye suala la lishe. Je, serikali inatoa bajeti ya kutosha? Bajeti ile ikishuka halmashauri, ikishuka mkoani na halmashauri, matumizi ya zile fedha yanaelekezwa kwenye lishe kweli au yanatolewa yanageuzwa posho za watu kwenda safari? Matumizi ya hizo fedha yakoje? Kwa hiyo tumefanyiwa tathmini na hapo tumekosa credit. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni budget inayohusu mambo ya lishe. Budget inavyoletwa iende. Na kama central government inatoa bajeti ndogo, tutaangalia jinsi ya kujipekua, kwa sababu tunatoa pesa nyingi kwenye bajeti ya maendeleo. Lakini hao maendeleo unamjengea nani? Ukiwa na watu huna rasilimali watu, au watu watakuja kutumia nini? Sasa inabidi tu balance. Twende kwenye maendeleo, lakini twende kuwekeza kwenye maendeleo ya mtu, human development. Twende tukawekeze kwenye human development pia, mbali ya maendeleo ya vitu, lakini maendeleo ya watu. Mtu kama mtu tunamwendeleza vipi? Kwa hiyo hilo nalo la pili tukalitizameni, na liende lishuke mpaka huko chini, sio tu juu. Zinavyoshushwa basi ziende zikashuke huko. Na fedha hizi mbali ya kwamba ziingie kwenye lishe moja kwa moja kama program, lakini kuna sekta ya elimu, ni kuwekeza kwenye rasilimali watu. Sekta ya afya, uzima wa mtu ni muhimu sana. Sekta ya kilimo ndio inayofanya tupate chakula na mtu asimame kama mtu na achane na hivyo vyakula vingine au midongo ya huko. Akipata chakula madhubuti vizuri, hana haja ya midongo ya huko kwa hali, anakuwa kijana shababi. Kwa hiyo sekta ya kilimo nayo ni sekta ya kuiangalia vizuri, na ndiyo maana bajeti ya mwaka huu tumeongeza sekta ya kilimo mara tatu mara nne zaidi, ili twende tukashughulike kwenye kilimo, watu wapate lishe ya kutosha. Lishe ya kutosha itatuepusha na mengi haya tunayozungumza, sijui vidonge vya kuongeza damu kwa wajawazito, sijui vitu gani. Tukijipanga vizuri, kilimo, mifugo, uvuvi, tutazalisha lishe ya kutosha Tanzania, ya kutosha, na watu hawatakuwa na haja ya hizi remedies nyingine. Ni kujipanga vizuri na fedha tunashusha. Ni waombe wale wanaosimamia sekta hizi wakazitumie hizo fedha ipasavyo kama zinavyokusudiwa. Ndugu zangu, uwepo na ushiriki wetu sote katika mkutano huu unaonesha umuhimu wa kuimarisha ushiriki wa kila sekta, kila sekta, kila mdau, ikiwemo sekta binafsi na wananchi kwa ujumla wao katika kupambana na utapiamlo. Si sifa nzuri, si ndio? Mnapoambiwa Tanzania labda kwa mfano kuna mgao wa fedha, shirika huko linataka kutoa fedha, Tanzania tutawapa bilioni kadhaa kwa sababu ni ya pili ni ya tatu kwenye kolera tuseme. Ni sifa nzuri kweli? Hata kama mnapewa fedha nyingi ni sifa nzuri, kwa sababu kolera ni maradhi ya uchafu, si ndio? Hiyo inasema kwenye bracket Tanzania wachafu. Kwa hiyo Tanzania tunapokuwa rated low kwenye utapiamlo na zikatoka mashirika kadhaa yanataka kutoa pesa kusupport Tanzania na utapiamlo, manake nini? Manake hatujielewi, si ndio? Wala hatujui thamani ya vitu ambavyo Mungu ametumba navyo. Mungu katumba na mito, maji tiririka. Katuumba na ardhi nzuri, katuumba na geography nzuri, mvua zinapatikana, kila kitu. Kitu ambacho hatuna hapa ndani ni mbolea iko ndogo tu ya samadi za wanyama, tunaagiza kutoka nje. Lakini vitu vingine labda na machinery za kulimia, vitu vingine hatuna sababu kwa nini Tanzania tuambiwe tuna shida ya utapiamlo, tuna shida ya lishe na chakula. Haina sababu. Bahati mbaya zaidi, nimefurahi leo kuona presentation imezungumza vinginevyo, nitalizungumza baadaye. Lakini mbaya zaidi, zile region ambazo ni wazalishaji wakubwa wa chakula ndizo zilikuwa zinatusumbua kwenye utapiamlo.
Tunafurahi leo angalau hali inaonekana kubadilika kidogo. Kwa hiyo ukifikiria hilo kwamba wazalishaji wakubwa zaidi ndio wenye shida zaidi ya utapiamlo, kuna question mark. Tatizo ni nini? Twende tuka-address hilo tatizo. Nadhani tumeanza kuaddress na ndio maana leo presentation ilikuwa inazungumza vyengine. Sasa maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa na timu zenu, kuhakikisha fedha inayopangwa kutekeleza afua za lishe zinatolewa kwa wakati, na kwamba zile kamati za lishe, improvement ya vikao vya lishe. Mkutano wangu wa mwisho na makadi yale niliyokuwa nikiletewa kwenye column ya vikao vya lishe ilikuwa haifanyi vizuri sana, ilikuwa haifanyi vizuri sana, na ndio maana nikasema ile presentation hebu tuizungumze. Nilikuwa naangalia figures pale na nong'ona na waziri, mawaziri wawili wa TAMISEMI na afya, nawaambia hii report is too good to be true. Nikawa nawapa mifano midogo midogo, nikaambia kwa mfano, hebu tuchukulie ukaguzi wa chakula. Tupopita kwenye maonyesho, kazi nzuri inafanyika viwandani wanako process chakula. Kwa mfano, wanao process ngano wanasimamiwa na Wizara ya Biashara na Bureau of Standards. Kwa hiyo wanapokwenda wanahakikisha fortification imefanyika, kuna hichi percentage ngapi, hichi ngapi, hichi ngapi, hichi ngapi. Kwa hiyo unga wa ngano unapotoka pale uko vizuri. Wanaozalisha mahindi, unga wa mahindi, viwanda vikubwa hivyo. Lakini tunapokuja kwenye wale wanaochakata huku chini, wanaochakata chini mikoani, wilayani, fortification haifanyiwi kazi. Hata wale maafisa lishe vifaa vya kwenda kupimia hiyo fortification hawana. Kwa hiyo unaponiambia kwamba ukaguzi wa chakula tulikuwa percentage hii, sasa tuko hapa, niambie ngazi ipi? Ngazi ya juu ya wafanyabiashara wakubwa au ngazi ya mikoa na wilaya? Hivyo virutubishi vinawekwa wapi, saa ngapi? Kwa hiyo imenipa masuala ya kujiuliza. Lakini masuala ya fedha za lishe hivyo hivyo, wanasema tumetoka asilimia 32 tuko asilimia hii. Zinakwenda kwenye lishe yenyewe au zinakwenda kwenye vikao vingine au zinatumiwa kwenye maeneo yepi? La muhimu ni hilo, zinakwenda wapi? Kwa sababu ukiweka kwenye budget, mwisho wa siku DEDA akiripoti fedha za budget ya lishe zimetoka fine, lakini zimetumika wapi? Swala zimetumika wapi? Ziende zikatumike kwa makusudi yaliyodhamiriwa. Wakuu wa mikoa mwende mkasimamie hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wakati wa presentation nilikuwa nasema ili tumeweza kweli. Okay, inawezekana tumefanya kweli, tuko percentage hii. Kuna maswali mengi mengi. Sasa hayo ni masuala ya takwimu. Takwimu zinaweza zikapikwa. Mtu wa kijijini kule ili asilaumiwe anaweza akajaza vile anavyoona. Na nimeona kuna maendeleo makubwa. Takwimu sasa zinarushwa kwa visimu, sio tu simu janja, lakini hata vitochi. Na upongeza sana ule mradi wa kuwawezesha kule chini ngazi ya kijiji na ngazi nyingine kuweza kurusha takwimu zao. Kijiji anamrushia ngazi ya juu, ngazi ya juu anarusha wilaya, wilaya mkoa, mkoa anarusha kwenye taifa, na tunapata takwimu za lishe zile. Lakini tuna hakika na hizo tarakimu zinazorushwa? Inawezekana kwa kuepuka lawama ziko cooked. Kwa hiyo tunaweza tukaonesha jedwali kwamba tumefanya vizuri sana, lakini hali halisi kule chini ikawa iko vingine. Naomba wote tuwe committed. Wanaowasimamia, wanaorusha takwimu, nendeni kawacheki. Anakwambia nimetoa matone asilimia hii, nenda kacheka. Si mnapeleka hivyo vichupa vya matone? Tuseme anavimwaga kuonesha kwamba ametoa matone, bila shaka hata vimwaga utavikuta kwenye shelf. Mwende mkacheki. Monitoring na evaluation, ufuatiliaji na tathmini muhimu sana sana sana. Kwa hiyo twendeni, tusije tukajipa sifa kubwa, kumbe hali huko chini sio nzuri. Lakini nipongeze sana jitihada. Kulioneshwa kadi hapa limejaa kijani na nyekundu chache, nikasema alhamdulillah.
Nikashukuru, nikasema kazi nzuri, lakini inshallah iwe nzuri, ndivyo hali ilivyo huko chini, lakini ikiwa vinginevyo hatujafanya kitu bado. Kwa hiyo twendeni tukasimamiane vizuri. Lakini nimetoa maagizo hilo la kwanza. Niagize pia waziri wangu wa TAMISEMI kwa wale wote ambao wamezitumia vibaya fedha za lishe, ambao fedha imeingizwa lakini haikuingia kwenye lishe, imeingia upande mwingine, basi hatua zinazopaswa zichukuliwe, kwa sababu huu ni ukosefu wa nidhamu. Kama unatiliwa fedha ya lishe unaichukua unaifanyia jambo jingine, ni ukosefu wa nidhamu, sio? Huna discipline katika matumizi. Ina maana unafanya hivyo hivyo katika fedha nyingine. Ina maana swala la lishe huku lipo umuhimu wake. Kwa hiyo waziri, nataka ripoti kuona na halmashauri ambazo zina hiyo question mark. Nasubiri na ripoti yako nilinganishe, je, ni sawa au utawakingia kifua? Nasubiri nione. Lakini pia wizara zote zilizoridhia na kusaini utekelezaji wa mpango jumuishi wa lishe wa pili wa kitaifa wa unaoishia kuna mpango hapa na ambao umeshaandaliwa wa 21 22 mpaka 25 26, ambayo imani yangu imebeba yale ambayo hatukuyatekeleza mpango uliopita yameingia huku. Kwa hiyo wale wote waliokubali kuingia kwenye utekelezaji wa mpango huu, katekeleza majukumu yenu kama yalivyoainishwa na kutoa taarifa kwa ofisi ya Waziri Mkuu kila robo mwaka. Mimi nitaziomba kwa Waziri Mkuu, nataka taarifa za lishe za utekelezaji wa mpango wa lishe kila robo mwaka. Sasa yeye asipokuwa nazo atajua wa kumkamata nani ili mimi nizipate. Lakini mimi kila robo mwaka nitaziuliza, nikitambua kwamba Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa ile kamati kubwa ya kusimamia masuala ya lishe. Lakini jingine, ninayo taarifa kuwa matokeo mengi ya tafiti zetu za lishe zinapatikana katika ngazi ya taifa na mkoa, kule chini hazishuki. Kawaida research kisha kufanywa, matokeo yametoka, lazima kuwe na applied research. Zile matokeo yaliyopatikana kwenye research yakawe applied huko chini, yakatekelezwa kwa vitendo huko chini. Nilipokuwa napita mabandani, nilipopita banda la UN, wakatupongeza sana kwa kazi nzuri tunayoifanya kwenye lishe. Lakini wakanambia, mama, tunakuomba sana tutoke sasa kwenye ripoti na maandiko, twende tukafanye kwa vitendo. Kwa sababu ripoti na maandiko Tanzania tuna maripoti mengi yanajaza mashelfu huko, lakini ukienda chini mambo hayako hivyo. Wakaniomba sana twende tukafanye. Yule dada wa WFP yuko wapi? Uko hapo mheshimiwa. Ehe. Ameniambia twende sasa tukafanye. Yule ni World Food Program. Bila shaka walishaona kilichoko huko. Maandiko ni mengi, ni mazuri, lakini hatufanyi vile tunavyoandika na kufanya. Kwa hiyo twendeni tukasimamie ngazi zote, halmashauri, kata, hadi kule vijijini na mitaa, twende tukasimamie. Lakini pia niagize ofisi ya takwimu. Kuna watu wa ofisi ya takwimu hapa? Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kama hawapo watapata maagizo yangu, kwa sababu hii ndio taasisi inayoshughulika sasa na takwimu zile, kufanya jitihada kwa kushirikiana na halmashauri tupate takwimu halisia kutoka ngazi za chini kuja kwenye taifa. Lakini nielekeze pia kwa sekta zinazoguswa na tatizo la utapiamlo kama kilimo, mifugo, afya na biashara, kuweka mikakati ya kuhakikisha vyakula vinavyohitajika katika kukamilisha lishe bora kwa rika mbalimbali vinapewa kipaumbele katika mipango na bajeti ya serikali ili kuwepo na utoshelezi wa chakula na lishe kutoka katika mazao ya bidhaa za ndani kama mboga mboga, maziwa, nyama na matunda. Tuna utoshelezi wa chakula kimoja unaotokana na bidhaa za ndani.
Chipsi. Tunawashukuru sana wakulima wa Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini. Wanazalisha viazi vingi sana. Na chipsi imekuwa biashara kubwa sana. Chipsi zege, sijui chipsi nini, sijui chipsi nini. Lakini je, chipsi ndo kila kitu? Na hiki ndo chakula kikubwa cha mabaleghe wetu. Ndo chakula kikubwa na cha rahisi. Akitoka na pirika zake, weka chipsi zege bwana. Anawekewa chipsi zege na glasi ya juisi, timu, kajaza tumbo, kapata nguvu, anakwenda. Lakini je, inakwenda kumjenga mwili ipasavyo? Kwa hiyo ni mazao ya ndani, lakini ndio hivyo sasa. Lakini la pili, fortification, kama nilivyosema, ishuke iende kule katika ngazi za chini. Nilipokuwa mabandani kule niliuliza, nyie mnafanya ngazi gani? Wakasema sisi tunafanya ngazi ya juu. Lakini katika level za chini tuko kwenye mikoa minne tu, mingine hatujaingia. Lakini kuna modo ya mashine hapa tumewaachia SIDO watengeneze, ikikamilika tutakwenda kuzizalisha nyingi, tuzipeleke huko ngazi za chini kwa ajili ya fortification. Waziri sijui wa afya, sijui wa TAMISEMI, mradi nyie mnaohusika na lishe mlifuatilie hilo. Hizo mashine zitimie, zishuke chini, ziende zikafanye kuongeza virutubishi kwenye nyunga zinazozalishwa, iwe za ngano, iwe sembe, iwe nini, vyote vile wakafanye fortification. Angalau basi huyu kijana wetu akipita kwa mama ntilie, weka ugali maharage, ule ugali huwa una virutubisho na sio uwe ugali tu, liwe lina virutubisho. Tuhakikishe kwamba virutubisho vinawekwa huko. Lakini ndugu zangu, sote tunatambua kwa swala la lishe ni swala mtambuka kama nilivyosema. Mbali ya sekta nilizozitaja, swala la lishe linamgusa kila mtu, kila mtu pale alipo. Kwa hiyo tuanze sisi, tukionesha mifano kwetu, familia na maeneo tuliko, basi kidogo kidogo watu wote wataenda kubadilika. Hatukatazi watu kula chipsi na kuku, chipsi na zege, sijui chipsi mayai, lakini waelewe basi wanachokila ni nini. Pamoja na urahisi wa maisha, ugumu wa maisha, lakini waelewe wanachokula ni nini. Na sisi tuwatengenezee mifumo ambayo hata akienda kula chipsi na yai, lakini vimetimia. Mafuta yaliyotumika ni yepi? Yana virutubisho au ni mafuta tu? Pengine mijifuta imeokotwa huko, muuza chips anaona ndio rahisi, lete, changanya, kaanga, peleka. Tuhakikishe mafuta yanayotumika mafuta ndiyo, na hivyo vingine vinavyotumika basi viwe ndivyo. Ni swala la kila mtu. Lakini pia kwa waziri wa TAMISEMI, ukumbuke kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa afua za lishe kwangu kila robo ya mwaka. Kila robo ya mwaka. Tuna maafisa lishe wa halmashauri, sio? Hebu simameni, mko wapi? Maafisa lishe wote simameni. Wengi kweli kweli. Wamependeza na uniform zao. Nataka ripoti zenu kila robo ziende TAMISEMI, zichanganywe, nipate ripoti ya lishe kila robo mwaka. Kila robo mwaka. Ndugu zangu, pamoja na kuendelea kuwekeza kwenye lishe, tunafahamu kuwa wimbi la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi linazidi kuwa kubwa. Kwa mfano, nimeambiwa katika mwaka 2021 jumla ya watoto 992,901 waliweza kutambuliwa na kupewa huduma mbalimbali za kukabiliana na lishe duni na utapiamlo. Sasa mbali ya wale ambao wako ndani ya familia zao, familia zingine ni single mother, hali ya uchumi au nini, baba katoroka. Hivyo kuna watoto wanaishi kwenye mazingira magumu na kukua kwao kunakuwa kugumu kugumu hivyo hivyo. Na hawa Ndio panyarodi wa baadaye. Kwa sababu kama anaishi mazingira hayo magumu, ina maana atatoka mapema nyumbani kwenda kujitafutia. Hana elimu, hana mizi yoyote, anakwenda kujitafutia kwa mizi gani? Atakuwa mwizi, atakuwa na vitendo viovu. Alafu tunakuja kupiga kelele panyarodi, tunawazaa wenyewe. Kwa hiyo twendeni tukahakikishe, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, hili la kwako. Twendeni tukahakikishe watoto wanaoishi mazingira magumu tunawatambua na tunawasaidia. Hili ni la kwako. Ndugu viongozi na maafisa mliopo, serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa kuboresha huduma za afya katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini hii pia katika utekelezaji wa sera ya afya, ilani ya Chama cha Mapinduzi, na miongozo mingine mbalimbali. Lakini kama ilivyodokeza sera ya afya, twendeni tukaitizame upya. Lengo ni kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, na tukisogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, haya mengine yanaweza yakapunguzwa punguzwa yasiwe kwenye kiwango kikubwa kama yalivyo sasa. Kwa hiyo wale walioko kwenye sekta ya afya, serikali inajitahidi, nanyi kajitahidini kusimamia yale ambayo mnapaswa kufanya. Sasa niseme, pamoja na mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya, kupanua wigo wa ushirikishaji jamii na wadau wa maendeleo kwa kuweka mazingira rafiki kwa wadau wetu wa maendeleo, nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kuwa huduma bora za wananchi au huduma bora za afya kwa wananchi zinapatikana endapo watumishi watafanya kazi kwa kuzingatia weledi, nidhamu, ujuzi na maadili kulingana na sheria, taratibu na kanuni za mabaraza ya taaluma zao. Ndugu zangu, mmeshuhudia na wanaonisikiliza ambao wanatoa huduma kwenye afya, serikali inajenga na inakwenda kuimarisha vituo vya afya, mahospitali ya rufaa, ya wilaya, ya mikoa. Tumejitahidi sana na tutaendelea kujitahidi. Juzi juzi nilikuwa ziara mikoa mitatu, nilikwenda Iringa, Mbeya na Njombe. Niliyoyakuta kule yanayotokea kwenye sekta ya afya, miracle. Mi hospitali ambayo ungetegemea uikute Dar es Salaam, Dodoma na wapi, iko huko kwenye mikoa. Iko huko kwenye mikoa, inajengwa na inasubiri vifaa tiba na watumishi. Bajeti ya vifaa tiba ipo, vimeshaagizwa, tunasubiri vije vikawekwe. Kuna lio hospitali itakalotoa huduma ya mama na mtoto peke yake ya kanda. Nikatoa maelekezo, msijenge tu hospitali, jengeni na bweni ambao wale watakaoonekana na complications mapema, wajawazito, waje wakae hapa kwenye bweni wakisubiri siku yao. Sasa serikali inagharamika yote hayo kushusha huduma za afya kwa wananchi. Sasa mambo haya peke yake hayatatoa huduma za afya. Lazima kuwe na nguvu kazi, wanadamu wa kuhudumia wananchi wanaokwenda. Tunajitahidi sana kusomesha. Tumesomesha watu wengi sana. Tunakwama kwenye bajeti ya ajira. Na tunakwama kwa sababu wage bill haiwezi kuzidi ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo tunaajiri kuendana na ukuaji wa uchumi. Lakini kwa wale mliobahatika tayari mko kwenye hayo maeneo, jitumeni, hudumieni wananchi. Hudumieni wananchi. Kila tunavyopata tutaleta wasaidizi. Tutaleta wasaidizi. Kwa hiyo niombe sana walioko kwenye sekta ya afya kutoa huduma kwa wananchi. Juzi tulikuwa tuna kikao nadhani cha Chama cha Mapinduzi, kamati kuu. Tukawa tunazungumzia maendeleo haya yanayokwenda kwa wananchi. Mjumbe mmoja akanambia, mheshimiwa, nong'ono zilizoko mitaani sasa hivi kwamba huduma za afya zilikuwa zinafanywa kwa nidhamu ya woga, sasa zimeanza kuzorota. How far is true? Waziri atatuambia, atakwenda kuangalia.
Kama kweli zimeanza kuzorota, nilimchallenge, nataka data, sitaki maneno, nataka data, wapi zimezorota, wapi hakutoki huduma, huduma gani haipatikani. Lakini kama kuna ukweli, mimi sielewi. Wakati serikali inajitahidi kuboresha huduma, watendakazi, watumishi lazima nao waende na pace ya jitihada za serikali. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nendeni kahudumieni wananchi. Hiyo ndo kazi ambayo Mungu ametupangia, na lazima kila mmoja afanye kazi yake aliyopangiwa na Mungu kwa moyo mmoja. Kwa moyo mmoja. Ndugu zangu, nimepokea taarifa ya utekelezaji wa mkataba huu wa lishe na nimeweza kupitia performance na kila kiashiria na kutizama lile kadi letu, lile kadi alama. Kama nilivyosema, maendeleo yapo makubwa sana sana sana. Lakini pia tukatizame yale maeneo ambayo bado hatujafanya vizuri na kwa nini kule kwenye yellow, kwenye red, kwa nini kuna hizo yellow na red? Na ile mikoa iliyokuwa haikufanya vizuri, najua inawezekana kabisa kuwa mikoa hamkuwa nyie, lakini mmekwenda kurithi hayo. Kwa hiyo nendeni, fateni waliofanya vizuri, waulizeni wamefanya vipi, ili nanyi muangalie kule kwenu mnaweza kufanya vipi au kuboresha zaidi ya hiyo. Hata wale walioko kwenye wastani bado mnatakiwa kuongeza nguvu katika kuhakikisha zile rangi nyekundu zinaondoka, lakini na manjano zinapungua. Manjano sio mbaya sana, lakini mbaya. Nyekundu ni mbaya kabisa. Tukipata green kote, hakuwa ananiambia waziri wa afya hapa, Tanzania tunakaribia kuwa mabingwa wa lishe Afrika. Sasa tukipata green kote, basi watakachosema twendeni tukakague Tanzania wamefanya nini mpaka wana green kote. Lakini kwa sasa hatuko vibaya sana, lakini hatuko vizuri. Naomba sana watumishi wa maeneo hayo waende wakafanye kazi zao, wahudumie raia. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru. Niwashukuru kwa mkutano huu, niwashukuru kwamba leo tumesaini mikataba. Mimi nilisaini mitatu, mmoja wa katikati makao makuu Dodoma, heshima ya makao makuu na kwamba mkutano unafanywa hapa. Mmoja aliyefanya vizuri zaidi Rukwa, na usiende kuharibu kwini, nenda ukawe kwini walishe. Lakini mmoja aliyefanya vibaya zaidi, hivi nilisaini Mara, aliyefanya vibaya zaidi. Kwa hiyo nendeni kasimamieni, na nitasaini mikataba iliyobaki wataniletea, nitasaini. Alafu hiyo ndio silaha yangu kwenu. Ulisaini mkataba huu, niambie. Na ni Amos unanitizama, lakini kwako ndo kwenye chips na mayai huko. Chips na mayai, wavulana suti kubwa na nini, chepe mwingi, lakini vigenge vya udongo wa Kongo chungu mzima. Wakuu wa mikoa, lishe oye! Waheshimiwa wakuu wa mikoa, mko hapa, nimewapata leo na sitaki niwaache. Na kuombeni wote wakuu wa mikoa saa 11 tuonane Chamwino pale. Pale kwangu Chamwino. Kuna mambo ya kusikana masikio tuje tuyafanye kwa mmoja mmoja. Lakini kwa sababu hapa mko na marasi na watu wengine na wakuu wa wilaya, nataka niseme nilishatoa bilioni 160. Fedha hizi ni ujenzi wa madarasa. Januari watoto wakiwa tayari kwenda shule, sitaki kusikia kuna wilaya, kuna eneo mtoto hakwenda shule kwa uhaba madarasa. Niliomba assessment, nikaletewa madarasa 8,000. Nimefanya budget bilioni 160 tayari nimeshazitoa. Kwa hiyo mkasimamie mwendo ule ule tuliofanya mwaka jana tukafanye mwaka huu. Nyinyi ni jeshi kubwa. Marasi kasimamieni, ma DC.
Ma-DC mkazisimamie halmashauri kupitia force account, madarasa yakajengwe. Na nimeleta pesa za madarasa wa ubora ule ule, kwa sababu sasa hivi ukirudi nyuma kufanya madarasa mabovu wananchi hawatakubali. Tulishawazoesha madarasa, tumeshawaonesha ubora madarasa, sasa hivi hawatakubali mengine. Kwa nendeni kasimamieni. Nasema tena, ile rangi msiotaka kuiona, zikiwa squandered pesa hizi, ile rangi itakuja juu. Kwa hiyo niwaombe sana marasi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa nitakuwa nao jioni, nitapata kuwafunda zaidi. Wakuu wa wilaya, na hii ni kwa wilaya zote za Tanzania. Nasikia hamfanyi kazi, mnasubiri mkeka. Hamfanyi kazi, mnasubiri mkeka. Napata mameseji, napata nini? Malizia, huku hawafanyi kazi, wako kama wamepigwa ganzi. Nikute mkuu wa wilaya kapigwa ganzi. Nikute kapigwa ganzi. Nilisema tulichokifanya ni performance ya utendaji wenu. Sikusema kwamba nitawabadilisha leo na kesho. Nimesema tumefanya performance, tumejua nani mzuri, nani mbaya. Aliyesema nataka kuwabadilisha nani? Kama wabaya nataka kuwatia kwenye mafunzo niwarekebishe. Lakini nasikia kumepigwa ganzi huko, hamfanyi kazi. Kwa hiyo kama hamfanyi kazi, hao ndio wangu. La pili, kuna kazi iko huko inafanywa, muende mkaisimamie, nitawapa message wakuu wenu wa mikoa. Kwa hiyo wakuu wa wilaya nchi nzima, fanyeni kazi zenu. Fanyeni kazi zenu. Kutoa mkeka ni kazi yangu na nitatoa wakati ninapoona muafaka. Sasa hivi kwenu ni kufanya kazi. Asa wakuu wa mikoa, nataka ripoti za wakuu wenu wa wilaya. Aliyepigwa ganzi nani, mwenye nusu kaputi nani? Kama hawawezi tutoe tuweke wengine. Nataka ripoti za wakuu wenu wa wilaya, na hilo tutalizungumza jioni leo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri katika utekelezaji wa mikataba tuliyosaini leo, na mwende mkasimamie kazi hii kwa ari na mori kubwa. Na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Asante, naomba wote tuinuke na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lishe bora oye! Haya, brass band, kwa heshima na taadhima, naomba tumtoe Mheshimiwa Rais.